Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena kwa Katoliki Moshi Online TV katika kipindi chetu pendwa cha sheria za jamii. Wiki iliyopita nilizungumza na ninyi kuhusu masuala mazima ya mirathi nilipotoa utangulizi, lakini leo hii tutazungumzia masuala ya wosia. Wosia umetolewa katika sheria ya mirathi, The Probate and Administration of Estate Act, ni sura namba 352 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka wa 2002. Sheria hiyo ni hii hapa. Kwa hiyo sheria hii inatoa mwongozo mzima wa masuala ya mirathi. Sheria hii inatoa tafsiri kwamba wosia ni tamko linalotamkwa na mtu wakati wa uhai wake, likilenga ni kwa jinsi gani mtu huyu anapenda mali yake isimamiwe baada ya kifo chake. Pia kuna tangazo la serikali namba 436 la mwaka 1963. Hili tangazo linajumuisha sheria za kimila likitafsiri pia wosia kwamba ni kauli inayotolewa na mtu wakati wa uhai wake kwa hiari yake mwenyewe, akionyesha nia yake jinsi gani anapenda mali yake igawanywe baada ya kufariki kwake. Kwa hiyo sheria hizi mbili, Probate and Administration of Estate pamoja na tamko hili la kiserikali, linatoa maana inayoshabihiana ya neno wosia. Lakini hata hivyo wosia huu umegawanyika katika namna mbili. Kuna wosia wa mdomo, lakini pia kuna wosia wa maandishi. Pamoja na aina hizi kuwa ni aina mbili tofauti, lakini zina nguvu sawa kabisa kisheria kama zikitolewa kwa kuzingatia vigezo vya wosia. Kwa sababu kwenye kuandika wosia, mpendwa mtazamaji, lazima kuna vigezo ambavyo vimewekwa kisheria. Sio kila mtu anajinyanyukia tu na kuandika wosia, hapana. Kuna taratibu, kuna kanuni na sheria zinazopaswa kufuatwa kwa yule anayependa kuwasia mali zake. Sasa wosia wa mdomo ni wosia ambao hutolewa kwa mdomo, na wosia huu unapaswa kushuhudiwa na watu wasiopungua wanne, wakiwepo watu wa ukoo wawili, lakini watu wawili wanapaswa kuwa watu baki. Watu baki kwa maana kwamba watu ambao hawajazaliwa au sio wa ukoo wa yule aliyetoa wosia. Kwa hawa ni idadi ya watu ambao kwa wosia wa mdomo wanapaswa wawepo. Ikumbukwe pia kwamba mashahidi hawa huchaguliwa na mtoa wosia mwenyewe. Yaani hawaji kuchaguliwa baada ya yule anayetoa wosia kufariki. Maana yake lazima yule anayetoa wosia awatamke mwenyewe kwamba ni wanani anapenda wawe mashuhuda wa wosia wake. Wosia wa mdomo unaweza ukabadilishwa wakati wote pia, na sheria haijatoa kwamba wosia labda unapaswa kushuhudiwa mara mbili, mara tatu au mara nne. Wosia wa mdomo unapaswa kushuhudiwa mara nyingi kwa kadiri yule mtoa wosia anavyoona kwamba inafaa. Na hapa anaweza akawatumia mashahidi wale wale wa mwanzoni kama ataendelea kutoa wosia au kutengua ule wosia wake wa mwanzoni, au anaweza akawachagua mashahidi wengine anavyoona kwamba ye mwenyewe inafaa. Isipokuwa tu la msingi la kuangalia hapa ni idadi na aina ya wosia, kwa sababu huwezi ukatoa wosia wa mdomo alafu ukachagua mashahidi wawili, hapana, haiwezekani. Au wosia wa maandishi ukaweka mashahidi wanne. Kwa lazima taratibu hizi na mwongozo huu uliotolewa kisheria ufuatwe na kuzingatiwa vilivyo. Pia ni muhimu kuzingatia pia kwamba zaidi ya mashahidi maalum, yani wale mashahidi ambao wametamkwa na sheria, ambao kwa wosia wa mdomo mashahidi wanne, yani wale wawili wa mtoa wosia wa ukoo na wale wawili ambao ni watu baki. Lakini kama kuna mke au wake za yule mtoa wosia, wakati wa kutoa wosia pia lazima wawepo.
Lakini pia mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ipo dhana ambayo inazunguka katika jamii zetu sana tu, na dhana hii inavyochukuliwa sio sahihi, hasa kwa jamii ile kutambua maana halisi ya wosia. Dhana hii inaitwa uchuro. Mara nyingi jamii zetu katika swala zima au tunavyosikia masuala ya kutoa wosia, watu wanalichukulia kama sio jambo la kawaida, na hivyo kusema kwamba endapo kama mtu atatoa wosia basi ye mwenyewe ameamua kujitabiria kifo. Hii sio sahihi, na tunashauri kwamba jamii iondokane na dhana hii ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kutoa wosia, kwa sababu wengine wanasema wosia hauna maana yoyote ile. Ni kweli kwamba ndugu mtazamaji, wosia hauna maana? La hasha. Wosia una maana kubwa sana katika jamii zetu kwa sababu ya faida ambazo tutaziona baadaye. Hivyo fikra hizi ambazo ziko katika mtazamo wa watu tunazichukulia kwamba haziko sahihi, na tunawatia moyo kwamba ni vizuri yule mwenye mali aweze kutoa wosia. Na zingatio hapa ni kwamba msikilizaji, sio kila mmoja anaweza kutoa wosia. Je, unaweza ukatoa wosia wa mali ambazo hauna? Hapana. Kwa hiyo wosia unatolewa, kuhusia mali unatolewa pale ambapo unakuta kwamba muhusia huyu ana mali ambazo aliziwekeza wakati akiwa hai. Na la msingi pia ikumbukwe kwamba hakuna wosia ambao utatekelezwa wakati muhusia akiwa hai. Wosia unatekelezwa baada ya kifo cha mhusika. Na zaidi katika kutoa wosia ni lazima kuangalia muhusia huyu wakati wa kutoa wosia wake alikuwa anaangalia mambo yapi. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia kwa jicho la undani kwamba kile alichokiandika au alichokitamani muhusia kitekelezwe katika ule wosia aliyouandaa kinatimizwa vilivyo. Lakini angalizo hapa ni kwamba, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, zipo hatua za kuchukua pia pale ambapo mashahidi wa wosia wa mdomo wamefariki kabla ya mwenye kutoa wosia kufariki. Ikiwa basi mashahidi hawa wamefariki wote kabla ya mwenye kutoa wosia, wosia hapa hautakubalika. Na urithi, endapo ikitokea hivyo, urithi ule utagawanyika kufuata mpango wa urithi usio na wosia. Hivyo basi mwenye kutoa wosia kama anataka kuhusia mali yake, lazima atoe wosia mpya kabisa kwa kufuata vigezo vya wosia wa mdomo kama ilivyoelekezwa. Kwa hiyo huwezi ukatoa wosia bila kufuata taratibu hizi. Kwa hiyo endapo mmoja itabainika kwamba wale mashahidi hawapo, unalazimika kuanza kutoa wosia wa mdomo upya kwa sababu wale hawapo, na hauwezi kutekelezeka kwa sababu hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia hapa tuna wosia wa maandishi. Wosia wa maandishi ni wosia ambao hutolewa na muhusia anayejua kusoma na kuandika. Hapa ikumbukwe kwamba endapo kama unataka kutoa wosia wa maandishi, lazima uwe ni mtu anayejua kusoma na kuandika. Na wosia huu utakapoandikwa, basi unapaswa uandikwe sio kwa kila kalamu. Lazima kalamu itakayotumika itumike kalamu ya wino isiyofutika na sio kalamu ya risasi. Itumike kalamu ya wino na sio kalamu ya risasi, kwa sababu endapo itatumika kalamu ya risasi, mtu yeyote yule anaweza akapunguza au akaongeza chochote kwenye tamko lile ambalo wewe ulilitoa kwa ridhaa yako mwenyewe. Pia wosia huu lazima ushuhudie pia na watu wawili ambao wanajua pia kusoma na kuandika. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tulisema kwamba kwenye wosia wa mdomo lazima wawe watu wanne, lakini tunapokuja kwenye wosia huu sasa wa maandishi, wale mashahidi wanapaswa kuwa wawili, lakini wanaojua kusoma na kuandika.
Kama nilivyokwisha kueleza hapo, endapo ni kama msisitizo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endapo kama mtu huyu hajui kusoma na kuandika, basi katika mazingira kama haya lazima wosia ushuhudiwe na hao watu wanne, ambapo wawili wanakuwa ni wa ukoo, wawili pia wanakuwa ni watu baki. Tukisema watu baki ni wale watu ambao hawana uhusiano na muhusia yule ambaye ametoa wosia. Mwenye kutoa wosia lazima aweke sahihi yake katika wosia ulioandikwa, ikiwa anajua pia kusoma na kuandika. Hivyo ndugu mtazamaji, kama hajui kusoma na kuandika, basi aweke dole yake gumba la kulia katika wosia aliyouandika. Hatua inayofuata baada ya hapo ni kushuhudia kwa wale mashuhuda washuhudie kwa kuweka saini zao katika wosia ule ambao umeandaliwa na muhusia. Baada ya hapo, wosia hauruhusiwi kuongezwa neno lolote au chochote au kupunguza chochote, ila hatua itakayofuata basi ni kuhifadhi katika mahali salama. Kwa kawaida wosia ulioandikwa hauwezi kufutwa au kubadilishwa na wosia wa mdomo. Wosia ulioandikwa hauwezi kufutwa au kubadilishwa kwa wosia wa mdomo, lakini wosia wa mdomo sasa unaweza ukabadilishwa au kufutwa kwa wosia ulioandikwa. Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichoandikwa kimeandikwa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ule wosia ulioandikwa ubadilishwe kwa wosia wa mdomo au wosia wa mdomo ila wosia wa mdomo sasa unaweza kubadilishwa kwa wosia kuandika, kwa sababu unaweza kukuta muhusia huyu kuna sababu zilizomfanya labda akaandika wosia, akatoa wosia huu kwa mdomo. Hivyo ikitokea mazingira anataka kubadilisha, sasa anaweza kaubadilisha na kuweka katika hali ya kuandikwa kwa kuongeza pia au hata kupunguza vitu vingine, lakini wosia wa kuandikwa hauwezi ukabadilishwa kwa wosia wa mdomo. Zaidi ya hilo, ikumbukwe pia kwamba kwa wosia wa mdomo lazima mashahidi wanne wawepo kwa wakati mmoja, lakini hapa mrithi hawezi kuwa shuhuda wa yule mtoa wosia. Hapa ndugu mpendwa mtazamaji, unaweza ukauliza kwa nini mrithi hawezi kuwa. Mara nyingi tumeshuhudia mifano mingi. Unaweza ukakuta kwamba baba au mama pengine amehusia mali yake na pengine wale mashahidi labda hawakuwa waadilifu, au yule aliyeaminishiwa kutunza wosia yule akavujisha siri, na hivyo zikawafikia wale walengwa, yani wale ambao wanapaswa kupata urithi kutokana na mali za yule aliyehusia. Sasa endapo ikitokea sasa huyu amekuwa shahidi wa mali za muhusia, anaweza akakuharakishia kifo. Tumeona umwagaji wa damu mwingi tu, kwamba wazazi labda wameasia, alafu mtoto akafahamu kwamba labda nina jengo kubwa liko Kiborloni au liko kule Memoria wapi, basi anatafuta mbinu na hivyo ili kupata zile mali kwa haraka aendeleze shughuli zake, anaamua kukatisha maisha yako ili aweze kupata kile ambacho pengine umemuhusia ili aweze kukipata kutoka kwako. Kwa hiyo yule ambaye anafaidika na mali za yule aliyetoa wosia hapaswi kuwa shahidi. Basi kuna namna mbalimbali ambazo zinatumika katika kutunza wosia, hasa ule ulioandikwa. Baada ya mwenye kutoa wosia kuandika na kuweka sahihi yake mbele ya mashahidi, na baada pia ya mashahidi kuweka sahihi zao namna inavyoonyeshwa au kuelekezwa, hatua inayofuata ni kuhifadhi wosia sehemu ambayo ni salama na ya kuaminika. Ndugu mpendwa mtazamaji, wosia ziko sehemu mbalimbali ambazo ni salama, ambazo yule mwosia anaweza kautunza wosia wake na ukabaki salama. Lakini pia pamoja na sehemu hizi ambazo nitazitaja hapa, kuna wale ambao wanaridhia, pengine wanajua kwamba wosia unaweza ukabaki katika sehemu salama na hivyo wakaamua kuutunza wenyewe. Lakini hapa tahadhari pia ichukuliwe, ni kwa namna gani tunaweza kutunza wosia huu. Usije ukaandika wosia sasa alafu ukaweka sehemu ambayo baada ya kifo chako hakuna mtu ataweza tena kuona kwamba wosia baba alisema nini au mama alisema nini. Sasa mfano umeandika wosia alafu ukaweka sehemu ambayo haiwezi kufikiwa, au umechimbia chini au umefanyaje.
Kwa vyovyote vile taratibu zitakuja kutumika zile za mtu ambaye hakuacha wosia kabisa, na ndio maana ziko sehemu ambazo zimeshauriwa, ila wengi pia wanatunza wosia wenyewe, na baada hata ya mauti wosia ule unakutwa na hivyo unafuata kulingana na tamko la yule aliyetoa wosia. Ndugu mpendwa mtazamaji, mwenye kutoa wosia anaweza basi kutunza wosia wake mahali popote penye ulinzi wa kutosha. Penye ulinzi wa kutosha. Na sehemu hizi ninazozitaja hapa ni sehemu ambazo zinashaurika wosia utunzwe. Sehemu ya kwanza kabisa ni ofisi ya kabidhi wasi mkuu, Administrator General Power and Function. Ofisi hii iko kwa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kule RITA. Kwa hiyo ukienda pale na kama umeandaa wosia wako unaweza ukatunzwa salama, na itakapofika wakati kwamba wosia huu unahitajika basi utakutwa salama kabisa. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambapo ni kwenye vyombo vya kutoa msaada wa kisheria, ni sehemu pia salama kwa ajili ya kutunzia wosia. Lakini tunazo asasi za kidini kama kanisani au msikitini, ni sehemu pia salama kwa ajili ya kutunzia wosia. Tunayo kampuni za mawakili, unaweza pia ukaandaa wosia ukapeleka kwenye kampuni za mawakili na hivyo ukatunzwa pia salama. Lakini pia kuna mtu unaweza ukatunza wosia wako kwa mtu yeyote yule ambaye sio mrithi katika wosia huu pia, na mwenye sifa, mtu huyu awe na zile sifa na uwezo wa kutunza siri. Kama mnavyofahamu, watu wengi wanavujisha siri. Unaweza ukakuta kwamba umepeleka wosia wako kwa mtu uliyemwamini, lakini baada ya siku mbili tatu unakuta kwamba sasa ile siri haiko tena ni siri, na ameshaivujisha, na wale ambao walikuwa wapate huu urithi wako wameshafahamu siri hizo. Na kama nilivyosema, endapo kama utafanya hivi ni kama unaandaa vita duniani, ni kama unaandaa mapanga, na hivyo watu watamalizana kwa sababu binadamu wamekuwa tena sio waadilifu. Kwa hiyo endapo kama utaamua kutunza wosia wako kwa mtu, hakikisha kwamba anayo ni mtu mwenye uwezo sana wa kutunza siri kwa kiwango cha juu kabisa. Lakini sehemu nyingine pia ni benki. Wako wanaopeleka wosia wao, wanaandaa wosia, wanapeleka benki, basi unaweza pia ikawa ni sehemu sahihi na salama. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo ni mahakamani. Mpendwa mtazamaji, hizi ni sehemu ambazo kulingana na sheria imeona ni sehemu ambazo wosia unaweza ukatunzwa na ukabaki salama. Hapa tunazungumzia pia sifa za mtu anayetaka kutoa wosia, yani sifa za yule anayetoa wosia. Kimsingi, mtu anaweza kuandika au kutoa wosia. Mtu yeyote yule anaweza kuandika au kutoa wosia, isipokuwa kuna vigezo vya msingi vya kuzingatia ili wosia uwe halali na wenye nguvu za kisheria. Vigezo hivi ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, mtoa wosia lazima awe amefikisha umri wa mtu mzima. Tukisema umri wa mtu mzima, maana yake ni miaka 18. Hata hivyo, kanuni ya namba 21 ya sheria ya wosia inataka kuwa mtu aliye chini ya umri wa miaka 21 hawezi kutoa wosia wa mdomo wala wosia wa kuandika. Hii ni kulingana na hii sheria, yani kanuni namba 26 ya sheria ya wosia. Yenyewe inasema endapo unataka sasa kutoa wosia wako lazima uwe na miaka 21. Hivyo basi sahihi ni kusema kwamba mtu mzima katika muktadha huu wa kutoa wosia ni mtu aliyefikisha umri wa miaka 21 au zaidi kwa mujibu wa sheria za kimila. Ingawa mara nyingi mtu mzima tunamwona ni yule ambaye amefikisha miaka 18, lakini hii sheria sasa ya kimila inasema lazima uwe na miaka 21. Lakini sifa nyingine, mtoa wosia lazima awe na akili timamu wakati wa kuandika wosia. Imetokea pia mifano mingi, unakuta kwamba mzee alikuwa na mali na katika umri wake pengine hawezi tena au amelazwa hospitalini. Unakuta watoto sasa wanaenda wanatumia ile kama ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata mali, na hivyo wanamshindilia kuandika wosia. Sasa ikija kugundulika kwamba pengine huyu mzee hakuwa na akili timamu wakati ule au hakuwa vizuri, basi pia wosia huo utakuwa ni batili. Lakini pia sifa nyingine, mtoa wosia lazima atoe wosia kwa hiari yake mwenyewe bila vitisho au kulazimishwa na mtu yoyote. Uwezo kumshikia mtu mtutu wa bunduki useme kwamba basi we mzee, ninakushikia mtutu wa bunduki unipe nyumba iliyoko sehemu fulani au uniandikie kitu fulani. Hapana. Kwa hiyo lazima ukute kwamba mtu huyu ameridhia mwenyewe, na kwa mtu pia anayemtaka, sio lazima hata kama ni mtoto wa huyu mtoa wosia apewe mali kutoka kwa baba yake. Anaweza pia asikupe mali kulingana na tutakavyokuja kuona baadaye kwamba ni kwa nini sipewe mali na wakati mimi ni mtoto wa mzee tena amenipenda. Unaweza kukuta kwamba kuna mali sasa ulishajisahau, na hivyo akaamua basi asikupe chochote na uweze kufanya chochote, kwa sababu kile alichokitamka mwosia ndicho kinachopaswa kutekelezeka katika wosia wake, katika tamko lile ambalo amelitoa yeye. Lakini sifa nyingine pia ni kwamba mtoa wosia lazima atoe wosia mbele ya mashahidi angalau wawili watakaochaguliwa na mtoa wosia mwenyewe. Kwa hiyo hapa kama tulivyoona, angalau wawili, inategemea sasa aina ya wosia. Lakini pia wosia lazima uwe na tarehe ya siku iliyoandikwa na kutolewa, kama nitakavyoonyesha pia mfano, wapendwa watazamaji. Lakini pia wosia lazima uwe na sahihi na alama ya dole gumba endapo kama wosia ni wa maandishi. Mpendwa mtazamaji, pia tunazo faida za kutoa wosia. Kuna faida nyingi tu kemkem za kutoa wosia, lakini pia ni hasara. Tujue pia ni hasara pale ambapo mtu unajua kwamba una mali lakini hukuwasia mali zako. Sasa hapa tutaenda kuona faida ambazo yule mwosia ameandaa wosia wake. Endapo kama ukiandaa wosia zipo faida, lakini pia usipoandaa wosia ni kwamba kutakuwa pia na hasara zake. Mtoa wosia hapa anakuwa na nafasi ya kuamua na kuchagua ni nani awe msimamizi wa mirathi yake, kwa sababu unapoandaa wosia, iwe na mdomo au ni wa maandishi, lazima yule mtu atamkwe kisahihi kabisa kwamba ni nani atakaye kusaidia kusimamia mali zako endapo leo na kesho haupo. Na lazima pia faida nyingine ionyeshe ni mali ipi itaenda kwa mtu yupi. Lakini sasa kama hutatoa wosia, hata kama ungependa wakati wa uhai wako labda kwamba jengo lako labda fulani alipate mtoto fulani na hukusema, pengine litakuja kwenda kwa mtu mwingine. Hiyo ndio faida mojawapo, kwamba mali itagawanywa kulingana na mwenyewe ulivyotamani mali hiyo ielekezwe kwa wale ambao watarithi mali zako. Pia wosia unamsaidia mtekelezaji kusimamia wosia na kuwa na nafasi nzuri ya kutekeleza pia na kugawa mali za marehemu sanjari na matakwa ya marehemu. Ndilo nililolisema, sanjari na matakwa ya marehemu. Lakini sasa usipoainisha kila kitu sawasawa, mali hizo zitagawiwa ambavyo sivyo, na tamanio la kwako pengine ambalo ulitamani ukiwa duniani halitofikiwa. Kwa ni vizuri kama nilivyosema, mtu yeyote yule mwenye mali akahakikisha kwamba ameandaa wosia kabla ya umauti wake. Pia wosia hapa unamsaidia kuokoa muda mwingi unaopotea kuteua msimamizi wa mirathi, kwa sababu endapo mwosia atafariki kabla ya kuandaa wosia wake au kusema mali zake zisimamiwe vipi, ni kwamba itachukua muda mrefu sana kwa wanandugu, kwa wanaukoo kuhakikisha kwamba wanachagua mara msimamizi wa mirathi, mara kuangalia mali za marehemu ziko wapi. Kwa vitu kama hivi vitachukua muda mrefu sana, lakini kama we umeainisha kila kitu, yani itachukua muda mfupi mno katika ukusanyaji wa mali za marehemu, katika kugundua mali za marehemu ziko wapi, kwamba alikuwa na mali zipi na kwamba ni yupi amepata kipi, inakuwa rahisi hata kwa yule anayesimamia mali hizi kutokupoteza muda. Lakini endapo sasa kama hutoandaa wosia, itachukua muda mwingi mno kwa wanandugu, jamaa na hata ukoo kuweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo ni vizuri, ndugu msikilizaji, kama una mali ukaweza kufanya hivyo. Lakini pia hapa kuna namna ambayo ya kubadili au kurekebisha wosia. Sio kwamba wosia umeshaandikwa basi moja kwa moja utabaki kama ulivyo, hapana. Kuna taratibu pia za kubadilisha. Wosia haubadilishwi kwa njia yoyote.
Wosia mwingine. Kwa tuseme kama uliandika wosia wa maandishi alafu naongeza au kupunguza chochote, kwa lazima utengue ule wosia wa maandishi, uandae wosia mwingine kwa ajili ya kuongeza hivyo unavyovitaka au kupunguza. Kwa hiyo lazima ubadilishwe kwa wosia mwingine. Wosia lazima utengue wosia mwingine. Hivyo mwenye kutoa wosia endapo atapenda kufanya mabadiliko kwenye wosia wake wa awali, ataandika wosia mwingine mpya kabisa kwa kufuata hatua zote muhimu za kutoa wosia kama zilivyoainishwa hapo awali. Hii inamaanisha kuwa mwenye kutoa wosia anayo nafasi ya kubadilisha wosia wake mara nyingi kipindi cha uhai wake kama anavyoona inafaa. Unaweza ukaandika wosia leo, lakini kesho ukasema hapana, nimekumbuka na mali nyingine, ukatengua ule wa mwanzoni ukaandika mwingine. Kwa hiyo unaweza kuandika wosia nyingi kwa kadiri utakavyoweza, kwa sababu kila wosia mpya lazima utengue ule wa zamani au ule uliotangulia. Mwenye kutoa wosia anapofariki, wosia ule wa mwisho kabisa ndio unaokuwa na nguvu za kisheria. Kwa lazima angalie kama kuna wosia ambazo zimetolewa huko mwanzoni, ule wa mwisho ndio unaofuatwa na kisheria ndio utakaotimizwa au ndio utakaofanyiwa kazi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hapa nitaenda kuwaonyesha mfano wa wosia. Wakati wa kuandika wosia, hapa nimetoa mfano kidogo tu wa kuandika wosia na nitausoma kwenu, na sio lazima yeyote yule anayependa kuandika wosia basi lazima kishe kuna vitu vichache, ingawa unaweza kuongeza mengine katika wosia wako husika. Mfano ni huu kwamba namba moja, unaweza kusema uonyeshe kwamba wosia wako wa mwisho ndio utakaofanya kazi kwa kusema kwamba huu ni wosia wangu wa mwisho mimi, alafu unasema jina lako labda Agustino, wa sanduku la posta, lazima uonyeshe sanduku lako la posta. Useme unaotoa kwa hiari yako na kwa akili yako timamu kama ifuatavyo. Namba pili, pia unaweza kumchagua, lazima uonyeshe yule uliyemchagua kwa ajili ya kusimamia mali zako. Labda nimemchagua ndugu au bibi wa sanduku la posta hiyo, ukaandika hata na simu namba, hata barua pepe na mengine mengi kumhusiana na huyo uliyemchagua asimamie hizo mali zako. Ambaye anaishi wapi utasema, kwa hiyo ndiye atakayekuwa msimamizi wa hiyo mali zako. Lakini pia kipengele kingine lazima uonyeshe kwamba unataka utakapokufa uzikwe wapi. Kwa hichi kipengele, kwa sababu mara nyingi imeleta mgongano, ndugu wasikilizaji, kwamba sasa marehemu azikwe wapi, na migongano hii ingeondoka endapo ungekuta kuna wosia ambao umeandikwa, mvutano huu haungekuwepo. Kwa hiyo lazima useme mwili wangu uzikwe mahali fulani, wilaya fulani, mkoa fulani. Lakini kipengele kingine lazima useme sasa mali zako ni zipi. Lazima uainishe mali ulizonazo, na kama una akaunti namba lazima pia uziainishe kwenye huo wosia wako. Lakini kipengele kingine lazima utamke kwamba mali zako zinazohamishika na zisizohamishika zitamilikiwa na mke au labda na mume aitwa huyo na huyo, iwapo atakuwa hai baada ya kufa kwako. Hivi ni vitu vya kuangalia tu, mpendwa mtazamaji, sio lazima kufuata utaratibu huu, lakini inategemea kwa jinsi ambavyo yule muhusia anapenda kuwasia mali zake. Alafu utasema pia endapo kama labda una mume au una mke anayeitwa fulani na fulani atakufa labda mapema kuliko wewe, labda mali zako zitarithiwa katika mafungu yaliyoko sawa au katika mgawanyo ufuatao kwa wale unaowataka. Kwa labda utaandika mtoto kwanza, jina lake, sanduku lake la posta na namba ya simu, wa pili, wa tatu, wa nne, hivyo hivyo. Alafu mwishoni sasa utasema ni mimi, utatia saini yako kwamba nimeweka saini hapa, alafu utaweka saini yako. Alafu kinafuata kipengele kingine, labda ilikuwa lini, siku gani, mwezi gani na mwaka gani. Alafu utaweka saini, alama ya dole gumba ya yule anayetoa wosia. Alafu sasa wanakuja wale mashahidi. Shahidi labda wa kwanza, jina lake, saini yake, tarehe. Shahidi wa pili, jina, saini, anwani, kazi na tarehe. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, huu ndio wosia na namna ambavyo yule anayetaka kutoa wosia, vigezo na namna nazo taratibu anazopaswa kuzifuata ili kuhakikisha kwamba wosia wake uko salama na amefuata Taratibu na kanuni kama inavyotaka sheria au taratibu lengwa. Hivyo mpendwa mtazamaji, nimalizie kwa kusema karibuni sana na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.